Ubaya ubwela mpaka Morocco. Tunawatakia Simba kila la heri kwa sababu wanawakilisha taifa na ndio timu iliyobaki pekee kuwakilisha nchi yetu hapa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli niseme tunawatakia Simba kila la heri. Heshima watakaoipata ni ya Tanzania. Lakini pia tumefika hapa kutokana na wadau wengi waliochangia timu zetu kufika katika hatua hii kubwa. TFF, bodi ya ligi, lakini kikubwa serikali, kwa maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa hamasa kubwa sana ya kwa wachezaji, kwa timu zetu, goli la mama. Kwa hiyo yote amechagiza na imeleta hamasa na mwitikio mkubwa, na naamini kwamba imechangia sana hapa tulipofikia. Kwa hiyo leo tarehe 17, hata kama sio ajenda nilizowaitia, umenikumbusha niseme tunawatakia kila la heri, kwa sababu wanaleta heshima ya nchi yetu. Watacheza huko, watakuja hapa inshallah. Swala la utekelezaji wa ilani, mimi niseme tu kwamba jukumu la chama chetu kama ulivyosema ni kuandaa ilani, lakini pia kusimamia utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo hayo yanayoelezwa katika taarifa za CAG, maana yake ni kwamba yatachukuliwa hatua na serikali, na ndio maana taarifa ya CAG ikishawasilishwa, serikali yenyewe pia inaanza kuandaa majibu ya yale ambayo wameambiwa hapa pana hapa pana hapa pana hapa. Kwa hiyo baada ya hapo majibu yanapatikana, lakini pia na utekelezaji wa kuchukua hatua za kurekebisha na kuchukua pia hatua pale inapoonekana kwamba kulikuwa na uzembe. Kwa hiyo kubwa ni kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa vizuri, na tunatumaini kwamba tunaipeleka ilani nyingine tutakayoizindua itakayotoa matumaini makubwa kwa Watanzania. Nafikiri jamani inatosha. Ila tu nilichogundua niseme jambo.